즐거움엔 끝이 없다. TVN.
Tunaanzia kwenye kitengo cha NCI.
리퍼가 강기영
Kama ilivyo desturi au ada, wanasheria walikuja kwa ajili ya kuhoji maswali timu nzima hii, jinsi walivyoweza kumkamata Ripa
게 언제입니까?
한별이가
na mpaka Ripa kaja kutoroka, na maswali mengi ndani yake, kwa sababu pia Ripa alipokamatwa mara ya kwanza walimkamata ambaye sie, baadaye wakamkamata ndiye.
리퍼가 거요.
Sasa bado kuna mashaka, pengine hata wale walikuwa wamekamata si Ripa. Sasa hawa kama wapelelezi wa kesi wanatakiwa kutoa maelezo, serikali ipate kuelewa. Hem, tuelezeni Mei 17 ilikuwaje?
정말
Yaani kila mtu amewekwa kwenye chumba chake anahojiwa na mwanasheria wake kwa namna yake. Kwa kila mtu alikuwa akitoa taarifa tofauti tofauti.
그날 강기영 팀장의 행동이 이성적이었다고 생각합니까?
그건 이미 보고서에 작성한 내용입니다.
Sasa binti huyu anajibu kwa kiburi sana bibie kwamba kila kitu kilishaandikwa, mbona mnatuliza maswali? Kwamba je, vipi kuhusu Ripa kama atarejea tena?
이성적으로
Timu yenu itazungumza vipi wakati mlisema mlimkamata? Kama na mimi nikuulize swali.
팀을 흔들
Kwa unauliza maswali kutuchanganya kati tunajua tayari mhalifu tulishamkamata, tulishamaliza kesi.
사라졌다는 건
Sasa Ripa ametoroka magereza, je, mtafanya nini kwa ajili ya hilo? Ilikuwa ni maswali tofauti tofauti.
오늘도
Haya, lakini bwana Kim Yong-chan alikataa kujibu swali lolote wala alikataa kuzungumza na wanasheria.
바로 조치할 수밖에 없.
Wanasema tutamdhibiti kivingine, sasa amekataa kushirikiana na sisi, basi sawa. Walimaliza wakaondoka. Hii ni timu ya maprosecutor.
서울 서북구 연쇄살인마 김용철의 탈옥 소식
Television zinazidi kutoa habari mauaji ya kutishia. Sasa ni mwezi mmoja umepita toka alivyoweza kutoroka, alikuwa anaitwa Kim Yong-chul au The Ripper. Na huko mtaani sasa jamangu huko busy hapa na pale, bwana Kim Yong-chan anamtafuta Ripper.
끌고 있는 차례까지
Ha! Kwa namna yote kulingana na maelezo alikuwa amepewa, anamtafuta balaa.
못한 것으로 알려졌습니다.
김용철이 갑상선 기능 항진제
Operation ya kumtafuta Ripper ilikuwa ikiendelea.
장기
Sasa anakumbuka alikwisha pewa maelezo na namna jinsi ambavyo Ripper alivyo.
같은 페니
Kulingana na dawa alizokuwa akitumia, waligundua kuna mtu mmoja ambaye Ripper alikuwa akimtumia kwenda kununua dawa katika maduka ya madawa.
한 남자가 가명을 이용해서 조작된 약들만
Alikuwa kila alipokuwa akiingia katika duka la kununua dawa, walifuatilia na CCTV kamera, lakini hawakuweza kuiona sura yake halisi.
CCTV
Lakini mwendo na jinsi alivyokuwa akienda ni kama The Ripper, lakini sio Ripper. Sasa huyo mtu ilibidi afuatiliwe. Sasa jamaa ndo anadili naye hapa anapo, anajua akimpata huyu taarifa za Ripper zitakuwa ziko tayari. Te! Huyo hapo mzee Mkwida Kunja. Hey! Ucheke kwenye mkono, kajua ni teja tu wala sio yule alikuwa akimtafuta.
남자가 또 함께
Kulingana na maelezo ya mtaalam Bibi Rita, sasa kidogo
증세를 일으킬 수 있어요. 가서 규제 대상.
kidogo ni tofauti, kamcheka juu ni teja tu, kaona polisi anakimbia. Kwa bado shughuli nzito mpaka sasa hivi haijajulikana The Ripper yuko wapi, atapatikana vipi. Kapotea mwezi mmoja sasa. Kazi ni ngumu. Alishaua familia, alimuua mke wa kiongozi wao, kwa wana uchungu naye kweli. Basi masiku kadhaa alisogea. Kipindi chote Bwana Kang alikuwa katika wakati wa masononeko na huzuni kubwa. Kafiwa na mke si jambo dogo, kufiwa na mke ni jambo zito. Kwa hiyo inamtime, inampa wakati mgumu sana kufikiri, kuumia. Tabasamu kwake ilikuwa ni kitu kisichowezekana kabisa. Kucheka sijui nini, kupiga story na watu hamna, wakati wote analia tu. Anapitia wakati mgumu sana.
말이야. PTSD.
Taarifa zake zilifika kwa mkuu wa kitengo na alimweleza binti kwamba tunahitaji kumsimamisha kazi Bwana Kang kulingana na matatizo ya kifo cha mke wake yamemwathiri kisaikolojia, kwa sababu alishuhudia mke wake akiuawa uso kwa uso, ni hapo kwa hapo, kwa hiyo itamletea shida.
그렇으니
와 의논하신
Binti akamwambia, kwa nini umeamua kudiscuss hili pamoja na mimi?
자네가
Bwana Baik sana akaambia ni kwa sababu unajua utakwenda kumpatia taarifa, maana ni mtu uliye karibu naye zaidi.
겁니다.
Binti sana shindwa kuelewa.
정확히 뭐죠?
자네도 알다시피 PTSD 증세는
Anasema ni kwamba ilipaswa apate muda wa mapumziko, lakini pia hata akiambiwa ataweza kuridhika. Yeye mwenyewe timu anasema, mkuu wa kitengo anasema limruhusu afanye kazi kimakosa tu.
배제.
Wana mashaka Kang lolote laweza likatokea na akaharibu sifa nzima ya timu kwa sababu ya yale limkuta.
하지만
Ni binadamu, roho inauma, hasira zipo pia, na ni mkuu wa timu, kwa hiyo anafanya vitu vingi kwa mara moja.
를 위해서라도 팀장님,
Binti alimwomba tu kwamba tusimnyime, kwa sababu sasa hivi bwana mkubwa anachojali zaidi ni mwanae Hambuli.
Tusimnyime nafasi, tusimtoe, tusimweke mbali.
자네가 팀을 맡게 될지도 모르니까.
Haya basi, ni mambo ya Kang kweli, ana uchungu, kafiwa na mke mwezi sasa bado. Basi tuache hilo, masiku kadhaa alikwisha pita, habari za Ripa zikawa zimetulia kidogo. Sasa leo katika park moja mahali watu wanapenda kuja kupumzika, unakuwa na kaupepo kazuri, familia zinakuja kucheza, baba mama watoto nini, unacheza unafurahi. Watu hupenda sehemu kama pembeni pembeni kama msitu, kuna upepo mzuri. Kuna mtu mmoja alikuja amefunika uso wake, hatuwezi kumuona vizuri. Alikuwa anapima mwelekeo wa upepo unakotoka na unakoelekea, aligundua aliachia virus fulani kama ungaunga fulani hivyo, ni virusi fulani maalum aliviachia. Sasa vinatembea kwa njia ya hewa. Watu walioko pale walikutana na ile hali ya hewa, ikishaingia kwenye mwili inaanza kukuaffect ndani, wale virus wanaanza kukuaffect ndani. Sasa binti alimeza virus na watu wote walioko pale walimeza virus. Baada ya masaa 10 kupita, hali ilibadilika. Wale watu wote walikuwa pale beach, yani pale park, walikutana na ugonjwa usiojulikana, wanajikuta tu harahara, vipele, wanababuka, kumbe wanaanza kuathirika ndani. Muda unavyozidi kwenda, kadiri masaa yanavyozidi kusogea, basi wanajikuta watu wanaanza kutapika damu. Yaani wanatapika damu, kikoo koa damu, damu inatoka, boma bonge ya damu. Sasa ikatokea shida kubwa katika sehemu mbalimbali. Watoto wote walikuwa katika ile paki walikutana shida kubwa. Hii ni gesi, ni sumu moja kali iliachiwa kwa njia ya virus. Mahospitali watu walijaa mno. Basi tunakuja upande wa pili kwa binti ambaye wanamuita Mio.
재밌어?
Mio mtoa habari wa kitengo cha CNA cha NCI.
그 하은인
Binti alikuwa nyumbani, walikuwa wanatengeneza chakula fulani kinaitwa kimbap kwa sababu alikuwa anataka kutoka out kidogo na mtoto wa dada yake. Huyu ni mtoto wa dada yake ambaye dada yake sasa hivi ni marehemu na shemeji yake. Kwa akaachiwaga mtoto mlee na mfanyakazi kwa nyumbani. Ubizi wa kazi unamfanya mara nyingi anakuwa haiko karibu na mtoto. Sasa baada ya mapumziko mafupi alihitaji kutoka out. Ndio anapata simu. Anahitajika ofisini mara moja. Na Aisha muahidi mtoto Yuna kwamba watatoka wanakwenda katika jengo la makumbusho. Mtoto anambia hapana.
약속했잖아.
Uliniahidi tutatoka pamoja tutatengeneza kimbap. Kimbap ni chakula fulani maarufu sana Korea. Hakuna namna, ni kazi, ilibidi amuombe tuma ule mfanyakazi akae na binti. Ameitwa ofisini mara moja. Alifika mara moja, anakutana na daktari, anampa taarifa watu kama 72 kwa sasa hivi wako hospitalini, hali zao ni mbaya.
도시경
Inasadikika kuna virus wameingia ndani wasiojulikana walikotoka.
자가
Ni kipindi cha masaa 10 tu mambo yalibadilika ghafla.
총 17
Kwa sababu National Security Investigation ni timu ya taifa na ni kazi yao kubwa ni kujua usalama wa taifa. Wao waliletewa hizi taarifa mapema ili wachunguze, maana wanahisi ni issue za kigaidi.
일으키
Huyu daktari akawa anatoa maelezo kwamba virus wakiingia wawili wana tabia kuzaliana, kila baada ya dakika chache wanazaliana.